Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ameingilia kati mgogoro wa ardhi baina ya wakulima na wafugaji katika kijiji cha Ruvu Mwara wilayani Same na kutoa siku 14 kwa afisa ardhi mkoa na wilaya kwa kushirikiana na pande zote mbili kupata suluhu ya matumizi bora ya ardhi hiyo. Babu alitoa kauli hiyo jana alipofika kijijini hapo kuzungumza na wananchi hao, ambapo pia aliagiza shughuli zote ambazo zilikuwa zikiendelea katika eneo lenye ukubwa wa hekari 27,877 kusimama mpaka pale suluhu ya eneo hilo ambapo linagombaniwa kupatikana jawabu. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.
Naongea mambo machache. Shida moja ni kutengeneza matatizo ambayo tuko kwenye ndani ya siwezi. Hiki kijijini kwetu haswa Jangwani pamoja na mfereji wa Ndukai, iko eneo letu ambao tumepewa na serikali kwa utaratibu yote ambao nafaa kupewa watu eneo lao. Kwa muda sana tumekubaliana kwamba kuanzia Terite kuja huku ni maeneo ya malisho, kwenda huku ni maeneo ya kilimo. Lakini baadaye tumekuja kufanya mchakato, tumeomba hizi ekari 2888 kwa ajili ya mifugo yetu. Lakini cha ajabu baadaye wakati tunasikiliza utaratibu unapoenda, tunaona mfereji unaipitishwa eneo letu bila makubaliano.
Wenzetu wafugaji wamekuwa wakipinga kwa sababu zifuatazo. Moja, yamekuwa ni mapito ya mifugo. Mbili, wamezoea kuachia mifugo huria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wenzetu tukatalia kupewa eneo hili bila sababu. Wana eneo lao la mifugo lililoainishwa ekari 2887 ambalo linaanzia magharibi linapakana na mto Pangani, mashariki korongo la Terite, kusini mfereji wa Ndugai, kaskazini wilaya ya Mwanga, kata ya Kiria, ambapo wenzao wafugaji wa kitongoji cha Lesirwai wamebadili matumizi ya eneo lao la kufugia kulifanya eneo la kilimo. D. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na matukio hayo, wamekuwa na kauli za kukashifu kumdhalilisha mkuu wa wilaya wakisema yeye ni ndito, hawezi kuwaambia kitu chochote.
Mkutano wa tarehe 10 wa tarehe 9 mwezi wa 11 2011, kitongoji cha Lesirwai iliomba ekari 50 kutoka mpakani mwa eneo tunalopakana Mwanga na Same, na tulikubaliana. Muhtasari wa mkutano huu mkuu upo, ambayo tulipakua eneo la ekari 500 kwa ajili wa wakulima, kwa sababu tumesikiliza kilio chao, ni kwa makubaliano yetu.
Katika kipindi hiki cha wiki mbili kuanzia leo, wafugaji kwenye hili eneo la heka sio 2787 wasiguse, kwa sababu nina jambo na nina maana ya kuambia namna hiyo. Na nyie wakulima katika eneo ambalo mmegawana gawana, hilo eneo nalo lisimame katika kipindi cha wiki ngapi? Wiki mbili. Na najua katika kipindi hiki mafuriko najua limewaka na maeneo mengine bado maji hayajatoka, lakini maeneo mengine maji yamefanya nini? Yametoka. Tutarudi pale kufanya shughuli zetu. Baada ya wiki mbili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuanzia kesho, sio siku nyingine, kesho, wewe mkurugenzi, afisa ardhi, watu wa kilimo wote wakutane na wewe mkuu wa wilaya, chagua timu kutoka kwa hawa wakulima, chagua timu kutoka kwa wafugaji ili usimamie niweze kujua hatima sasa ya hilo eneo la wafugaji pamoja na wale wakulima ambao wao ulitoa agizo ili waweze kupeana.